Stori zilizopo jela kwa wenzetu ambao wako jela, stori juu hazilizishi kwa mtu aliyokuwa huku mtaani, sijui mnanielewa?
Eh. Ah.
Unamaanisha nini?
Ah,
Yani stori za jela utasikia sijui kule mwanamume ukiwa na tamaa tamaa na vitu vya wanaume wenzio,
unaolewa.
Eh.
basi wewe unakuwa mke wa mtu kule.
Mm.
Ni kweli. Tushazisikia hizo story.
Sana.
Ushasikia?
Sana tu.
Mm.
Natisha sana hizo story.
Mke wa mtu vipi wakati jela utaratibu kama wanaume wanafungwa wanaume tupu?
Ni kweli.
Ehe.
Mm.
Sasa unakuwaje mke wa mtu?
Ehe.
Mm.
Kwamba ukiwa na tamaa
Yeah.
Tamaa.
unaolewa, usiombe cha mtu.
Ndio.
Mm.
Ukiwa boya kupitiliza mzembe mzembe,
Mm.
Mm.
yani wewe kuwa mke wa mtu sio kazi.
Mm.
Mhm.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja alifanyaga tukio
Mhm.
mahakamani siku ya suluhisho kwamba atakuwa uhuru au atahukumiwa.
Mm.
Mhm.
Siku hiyo bwana, watu wakamwambia kesi wewe hutoki, unaenda jela, unahukumiwa
Mhm.
Mm.
miezi hii
Mitatu.
Mitatu.
mitatu. Sasa bwana, kuwa makini jela huko,
Mm.
Mhm.
tamaa acha,
Mm.
Mhm.
vitu vya watu achana navyo, na pia usiwelele mama sana, kaza kaza.
Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
Jamaa kweli bana, kahukumiwa, anaingia jela tu, geti linafunguliwa, vidume kibao, vipande.
Vipande vya baba.
Mtu ana miaka 15 hajawahi kumuona mwanamke, mtu ana miaka 30.
Amefungwa.
Sasa watu wanamwambia umemwona ana miaka 15, anaona leo mimi nikifanya masiara leo mimi nakuwa mke wa mtu.
Mhm.
Sasa mwanaume yule kila muda aliokaa yeye anataka ajifanyie mtu wa mazoezi.
Mm.
Ehe.
Mara anarukaruka kama kina Shagishugi Mtusili. Watu wanamuuliza vipi? Mtaani huko wananielewa. Wataambia wewe stori za mtaani hazitakiwi huku jela.
Ehe.
Sasa amefika muda wa kula.
Eh.
Panga mstari kwenda kuchukua chakula.
Ehe.
Jamaa hatulii. Yaani mara anarukaruka, mara anachukua sahani anaweka huku, niekeni maharage, weka ubwabwa.
Wajua yeye ni mwamba yani.
Watu wanamwangalia huyu vipi?
Eh.
Anaona sishazoea mazoezi bwana. Watu wanasema huyu mwache tu anengeneke. Usiku umefika muda wa kulala sasa. Watu wanamwangalia tu. Wanasema huyu wewe mwache tu ajifanye yeye mtu nondo nondo. Kahangaika kwanza usiku kamikwala katia bonki la gumi kwenye ukuta te. Watu jela nzima wamestuka vipi? Kaambia nishazoea kabla ya kulala napiga ngumi 9.
Ehe.
Jamaa anaonekana ana miguvu sana.
Ehe.
Kanengeneka kichwa kwenye ukuta ti.
I say.
Chini kazimia.
Mama akapoteza fahamu.
Kwa mkasubuhi anaambia bwana haya, mmeo ulokuwa naye jana yule pale.